Kuelekea mchezo wenu, mtani wenu wanaanza, nyie mnafuata, maandalizi nayaona, hamasa ni kubwa. Kwenu hofu iko wapi?
Maandalizi yetu makubwa kwa sababu tuna uhakika na kile tunachokifanya. Ndio maana unaona mechi yetu Jumatano, lakini tuko on fire sana na tuna furaha. Wenzetu kesho, lakini angalia utasema kafa shoga wenyewe wanasema. Yani watu wasikitiki akifa shoga. Kwa hiyo shughuli rasmi Jumatano na unaona shangwe. Nadhani sina haja kukwambia. Sasa unapozungumzia mtu anacheza Jumanne lakini amepooza, anacheza Jumatano amechangamka, nadhani kuna jibu unalipata hapo.
Maandalizi unayaona yapo kwa namna gani? Ukizungumza pengine na mashabiki wenzako, viongozi, kile ambavyo vile ambavyo wanavizungumza, pengine hali ya kujiamini ipoje kama mashabiki?
Maandalizi yetu yote mazuri. Nadhani mwalimu wetu Fadlu Davids ndio maana akaomba mechi dhidi ya Pamba. Ile mechi ilikuwa haipo, lakini aliomba wachezaji wake wa sawa sawa na kuna friend mechi alicheza. Nadhani kajiamini. Unapojiamini lazima ucheze. Simba klabu ya mpira lazima ucheze. Kwa hiyo unapokataa kucheza na maana wachezaji wako kuna vitu wanapungukiwa. Mwalimu wetu kabla kucheza na Pamba aliomba mechi ya kirafiki akacheza. Mwalimu wetu akaomba mechi ya ligi acheze. Kuna watu wameogopa kucheza mechi ya ligi kwa sababu wana mashindano mengine. Kwa hiyo kwa upande wa benchi la ufundi pamoja na wachezaji wetu tuko sawa sawa. Lakini kutoka huko ukienda upande wa mashabiki, nadhani wewe mwenyewe vibe umeliona. Tunapiga hamasa toka jana na leo tunapiga hamasa na kesho. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, Benjamin Mkapa itafly na Watanzania wote tutawapa furaha.
Kuna ile kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu, pengine mnayo hali gani ya kujiamini kuendeleza kile ambacho pengine mnafanya mara nyingi sana mkiwa nyumbani?
Tunayo, na ndio maana tuliomba tukaipeleka mpaka timu ya taifa. Kauli ile iko Simba peke yake, hamna klabu nyingine. Na tuliombwa na Tanzania tuipeleke timu ya taifa. Tukaenda kuisaidia timu ya taifa, tukapambana wote kwa kupiga kelele pamoja na kuisapoti. Nadhani kila mtu kaona. Sasa kwa sababu sisi na ndio wenyewe wenye ile kauli, siku ya Jumatano tunaanza kuchukua pointi kwa Bravo. Yes. Na nia yetu kubwa kuongoza kundi.
Yaani sio tu kufuzu, lakini mkiwa mnaongoza
Nia yetu kuongoza kundi. Hatuwezi kuwa nafasi ya pili kwenye kundi lile wakati kuna timu za kawaida. Tushaongoza kundi tukiwa na bingwa wa Africa National Ahly, bingwa akawa chini yetu, sisi tukawa juu. Kwa hiyo katika kundi hili nao hamna shida, tutaenda kuongoza, hamna pressure.
uwanja utajaa.
Sio la kuuliza jadi yetu. Yaani kuhusu uwanja hilo wewe usiseme, yaani iko ni kitu cha kawaida kwetu. Na sio bure, kila mtu anatoa. Si umeona jamaa buku tatu. Lakini sisi mkono, lakini uwanja utajaa. Buku tatu na bado wanahangaika.
Lakini nyie mkono na hamna wasiwasi.
Mkono na watu hawana pressure na kuhakikishia uwanja unajaa.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana Omari.